Kitendo cha kurudisha mamlaka ya umma, tafsiri yake unaenda kuchochea uwajibikaji. Watu wote ambao watatokana na mchakato wa umma kwenda kwenye vyombo vya maamuzi, uwajibikaji wao ni wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu anatambua asipowajibika ipasavyo kuna adhabu ataadhibiwa na wananchi wake. Sasa tukiendelea kupata hizi mamlaka za umma zisizotokana na nguvu ya umma, tunashusha kile kiwango cha uwajibikaji. Ndio maana unaona hadi sasa hivi CAG ameendelea mara kadhaa kuibua hoja mbalimbali za kifisadi, lakini huoni watu wakishughulikiwa. Tumeendelea kuona kuna ajenda nyingi za msingi zikienda bungeni zinapigwa kapuni. Swala la utekaji limekwenda kwa kiwango kikubwa na dhahiri shahiri watu wametekwa kwa ushahidi, lakini nani wa kuwasemea Watanzania ni bunge. Lakini hoja ilipofika bungeni kapigwa kapuni. Ni kwa sababu tayari kwa kiwango kikubwa tunajua mchakato wa mwaka 2020 ulivyokuwa. Wale wote kwa asilimia 99 iliyoko mle ya chama ambacho ni tawala hawakutokana na mamlaka ya umma, na hili ni liko wazi kwa sababu tuliona kura feki nyingi ziki zagaa mtaani. Tumeona wabunge 18 wakipitishwa bila kupingwa. Yaani wamekwenda wabunge 18, wabunge ambao wanapaswa wasimame kwa niaba ya wananchi hawajachaguliwa. Sasa vitu vya namna hiyo ndio vinatufanya turudishe hiyo heshima ya demokrasia, kwamba kila mtu ambaye anakwenda kwenye vyombo vya uwakilishi vya umma atokane na umma wenyewe. Na ndio maana tumechukua hatua mbalimbali sisi ACT kwenye hili swala kupitishwa bila kupingwa, tukasema tunakosea Tanzania. Huwezi kusema wewe ni mbunge wa Kigoma Kusini afu na Kigoma Kusini hawakukuchagua, yani hawakukupeleka pale. Kwa hiyo tukasema tukaenda mahakamani kupitia naibu katibu mkuu wetu Joran Bashange, na mahakama ikatoa ruling ya mtu kupita bila, yani mtu hatopitishwa bila kupingwa. Ilishatolewa ruling ya mahakama.
Ndio.
Na sasa hivi uchaguzi wa serikali za mitaa pia, licha ya hatua tunazoendelea nazo, tulienda kutafuta msingi wa kisheria mahakamani juu ya mambo ya kura feki na kuenguengua wagombea bila kuzingatia kanuni na sheria, yani watu wanaenguliwa pasipo na makosa ya kikanuni wala sheria. Kwa hiyo tumekwenda mahakamani na tayari tumeshapata ruling ya kimahakama Kigoma.
Ndio.
Kuna mtaa mmoja ambaye tayari tumeshinda, ule uchaguzi umetenguliwa. Aliyekuwa ametangazwa kushinda katenguliwa.
Katenguliwa na mahakama.
Sasa na mahakama.
Tuliona hiyo.
Kwa hiyo msingi hiyo ni njia nyingine ambayo tumeendelea kuweka msingi wa kuilinda hii demokrasia.
Ndio. Sawa.
Sasa tunakwenda kufanya operation ya pamoja, tukae kwenye peji moja wa Tanzania wote ili tuungane kutafuta mabadiliko.
Narudisha tena hoja yangu mezani. Tumezungumza sawa, narudisha hoja yangu mezani. Hapa sasa tuizungumzie ACT. Hamna cha Chadema, hamna cha CCM, hamna cha, tunazungumzia ACT.
Aya, twende kati.
Tumeenda na Linda Demokrasia mpaka Oktoba. Tupo kwenye uchaguzi, hatupo?
Sasa hoja tulionayo sasa hivi ni sisi tunapaswa kuilinda demokrasia, tunapaswa kuyapata mabadiliko ya msingi, ndio topic iliyopo kwa sasa.
Let's say hayajapatikana.
Sasa hoja ya tupo, hoja ya tupo,
Subiri ndo, subiri, subiri ndo lezi. Subiri tena taratibu.
hoja ya tupo kwenye uchaguzi hatupo. Ni unajua sisi ACT
Je, unatafuta mavazi ya kipekee yenye muonekano wa kuvutia? Karibu Ruro Hunter, chapa ya ubunifu wa mavazi inayokuletea mitindo ya kisasa kwa vijana, watu wazima, wanaume, wanawake na watoto kwa aina mbalimbali kama vile t-shirt, tracks, crop tops, hoods, kofia, begi, taulo, socks, vito na mashati. Tuna hakika utaonekana nadhifu kila wakati, ndani na nje ya nchi. Wasiliana nasi sasa kupitia namba za simu 0759 29 77 56 na kauli mbiu yetu ni We are smart, look smart.